Tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Edward Lowassa ameahidi kuunda upya tume ya kushughulikia operesheni Tokomeza Ujangili iliyoacha makovu miongoni mwa jamii zinazozunguka hifadhi za taifa mwaka jana. Katika operesheni hiyo, baadhi ya watu walifariki, wengine kujeruhiwa, huku baadhi wakipoteza makazi baada ya nyumba zao kudaiwa kuchomwa moto na askari waliokuwa wakisimamia zoezi hilo. Taarifa zaidi na Kakuru Msimu kutoka mkoani Katavi.
Sakata hilo lilisababisha mawaziri wanne wa serikali ya Rais Kikwete kulazimika kuachia ngazi baada ya kamati teule ya bunge ya maliasili ikiongozwa na James Lembeli kuwasilisha bungeni taarifa ya uchunguzi huo. Miongoni mwa mawaziri waliojiuzuru ni pamoja na aliyewahi kuwa waziri wa maliasili na utalii Hamisi Kagasheki, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Shamsi Vuai Nahodha, waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi David Mathayo na waziri wa mambo ya ndani Emmanuel Nchimbi. Kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika mjini Mpanda mkoani Katavi, mgombea huyo anaahidi kulitafutia ufumbuzi wa kudumu suala hilo na kuhakikisha kuwa kila mmoja anapata stahili zake.
Kuna waliofiwa na ndugu hawakupewa haki, kuna waliofilisiwa na ng'ombe zao hawakupewa haki, na mpaka leo wanadai serikali haisikii. Kwa hiyo nimeamua, nani anajua jambo hili? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Tumeamua mkitukabidhi madaraka haya, Mwenyezi Mungu akaweka baraka, nitaunda tume ya kuchunguza upya mambo hayo na kwa nini watu hao hawakufiliwa, ili Watanzania hao wapate haki yao.
Kwa muda mrefu Tanzania limekuwa taifa linalokabiliwa na migogoro ya wakulima na wafugaji na kusababisha mapigano ya wenyewe kwa wenyewe. Endapo atapata ridhaa ya Watanzania ifikapo Oktoba 25 mwaka huu, mgombea huyo anaahidi kulimaliza kabisa swala hilo.
Wanapigana, wakulima wengine wanagombea ardhi, wengine wanagombea malisho, ni vurugu katika nchi, hasa wao walio kwenye bonde la Rukwa walikuja kuniona juzi na wakaniambia wanapata tabu sana ya mahali pa kufuga, kwa sababu ni jambo linalochukua muda mrefu. Nitaunda tume ya kushughulikia matatizo ya wakulima na wafugaji yaishe, yawe historia katika nchi yetu.
Aliyewahi kuhudumu kama waziri wa mambo ya ndani Lawrence Masha anawataka wananchi wanaoishi kwenye kambi za wakimbizi Nshamo na Katumba kutoogopa vitisho vinavyotolewa kuwa endapo hawataipigia kura CCM basi watafukuzwa nchini.
Sasa naomba niwafahamishe, mimi ndio niliwapa uraia. Sheria ninaifahamu. Hakuna mtu ambaye anaweza akanyang'anya uraia kwa kutumia haki yenu kisheria kwa kupiga kura. Haiwezekani.
Mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Freeman Mbowe anatoa rai kwa vyombo vya ulinzi na usalama kutenda haki kwa vyama vyote vya kisiasa bila upendeleo na kamwe wasababishe umwagaji wa damu endapo watafanya kazi kwa upendeleo.
Majeshi yetu yote ya polisi, jeshi la wananchi, watu wa usalama wa taifa, jeshi la magereza, jeshi la mgambo, majeshi yetu yote, tunahitaji majeshi yetu yajue tunapokwenda kuunda serikali mpya, hatutakwenda kuomba askari Burundi, hatutakwenda kuomba askari Kenya. Hawa hawa ndio watakuwa askari wetu katika mfumo mpya wa utawala utakaojali maisha yao na wao wajali maisha raia wao.
Baada ya kuhitimisha ziara yake mkoani Katavi, mgombea huyo na ujumbe wake wanaendelea na ziara hiyo mkoani Kigoma Ijumaa hii. Kakuru Msimu, Azam News, Katavi.